Nyimbo 100. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Asante sana mwimbishaji. Sasa ni kipindi cha kuweza kusoma maandiko matakatifu, lakini pia ngoja nikumbushe kwamba baada ya kusoma maandiko haya mawili nitakaribisha kwaya zetu, na kwaya itakayoanza ni Injili Kwaya, pia inafuatwa na Holiness. Ninasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 19, tunaanza mstari mdogo wa 25 hadi 27. Ayubu 19, 25 hadi 27. Ninasoma katika jina la Yesu. Lakini mimi najua kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. 26. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Amen.
Amen.
Tunasoma andiko la pili ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15, tunaanza 51 hadi 58. Wakorinto wa kwanza 15 51 hadi 58, Biblia inasema hivi: Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. 54. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa katika ushindi. 55. Kuko wapi ewe mauti kushinda kwako? Uko wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. 58 na ndio mwisho. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mzidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu Sio bure katika Bwana. Amen. Basi niombe Injili Kwaya, karibuni kwa wimbo mmoja.
Umeenda yo, umetuacha, watoto wanakulilia, wanalia, majirani wanaomboleza. Mtu wa watu umetutoka, nenda salama, mioyo inaumia, mioyo inaumia. Maisha ya mwanadamu, oh, ni kama ua, asubuhi huchanua na jioni hunyauka. Mwanadamu ni mpitaji tu.
Funguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu tena akapewa neno. Kumbu zipo. Kila kitabu ndicho kitaonyeshwa. Kila mmoja atakuja, mimi nilisimama nikahubiri, watu wakapona, vipofu wakawa wamepona, lakini atafunua tu kitabu. Kumbukumbu zako zinasemaje? Hivyo ulivifanya kweli, ulifanya. Lakini kumbuka siku fulani si ulikuwa kwa jirani yako? Ondoka. Utaondolewa pamoja na cheo. Utaondolewa pamoja na wewe kuwa mama wa maombi. Usipotengeneza maisha bado na uhai, ndugu yangu, kama ukuweka kumbukumbu ya matendo mazuri ya utakatifu, wewe utakwenda jehanamu. Lakini Mungu amenituma leo niongee na wewe ya kwamba bado muda upo. Wakati wetu ndio huu. Mungu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia kwake na kukaa. Kwa hiyo ni hiari yako wewe kusikia na kufungua. Kama ukikataa kufungua, hata kulazimisha. Ndiyo maana mimi nakwambia tu, lakini kila mmoja ni shahidi wa maisha yake, kwa sababu mlinzi wa Mungu yupo katika kila roho ya kila mtu. Unapofanya jambo, Mungu anaweka mlinzi ili akwambie unachokifanya akifanana na Ukristo, akifanana na umama wa maombi, afanane na uchungaji. Kwa hiyo mlinzi wa Mungu yuko kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sina lingine la ziada. Mungu akubariki. Amen.
Haya, tuna Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi wanafurahi kwa sababu hajakawia, lakini ngoja tuendelee kwa sababu muda umetupa mkono. Ni kipindi cha picha. Kwa sababu hiyo niombe kutaja kulingana na orodha niliyopewa, na ninapotaja mara moja mjiandae na kuja, msisubiri tena. Na tunaanza na familia ya Bashir Uma. Sogeni wa kunongoneza na huku picha zinaendelea.
Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane
Baada ya Bashir Uma wanafuata wajomba mtu ambao ni Kechi.
Tuonane,
Bakechi wajomba mtu,
tuonane,
sogea hapa mbele tuwe chapu.
Tuonane,
Na kameramani mkishashika na ruhusu watu wanaondoka. Wajomba mtu karibuni.
Tuonane,
Tunasogeza wajomba mtu.
Tuonane paradiso. Na Elia
Wanaofuata ni watoto wa kike, watoto wa kike wa Bashir Uma jiandaeni. Watoto wa kike wa Bashir Uma
Na Eliya.
Andaeni watoto wa marehemu. Tunaomba kuandaa watoto wa marehemu.
Tuonane, tuonane,
Tuonane
tuonane,
watoto wa marehemu.
tuonane, tuonane, tuonane,
Baada ya watoto wa marehemu wanafuata marafiki.
Na Yohana,
Marafiki wasogee sogee hapa mbele.
na Yohana,
Marafiki wa marehemu wasogee hapa mbele.
na Yohana,
Marafiki wa marehemu ikiwa hawapo, tunakwenda na watani ambao ni Batombwe.
na Yohana,
Batombwe pamoja na Bashiba Kela, sogeni hapa mbele.
na Yohana, na Yohana,
Ni muda wa watani kushikwa picha ambao ni Batombwe na Bashiba Kela. Pia wale wa kijiji mjiandae.
Tuonane, tuonane,
Kijiji cha F ya tatu, sogeni hapa mbele. Wanakijiji cha F ya tatu nahitajika kwa ajili ya picha.
tuonane,
Ikiwa wanakijiji hawapo, basi niombe kualika kanisa.
na Eliya, na Eliya, na Eliya,
Niwape tena upendeleo watu wa kijiji cha F ya tatu. Kijiji njoni hapa mshike picha watu wa kijiji.
na Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa utaratibu wa hali ya juu ambao mmeuonyesha, lakini pia nitoe tangazo hili ambalo Biblia inasema kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Tunaweza tukaanza vizuri, lakini tukiharibu mwishoni tunakuwa tumevunja utaratibu wote. Nimesema hivi kwa sababu ya kuelekea malaloni. Basi kwa heshima ninamwalika mtumishi Pastor Elinga, karibu kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Mtakatifu uliye juu ya vitu vyote, tunakwenda kushukuru kwa sababu ni wewe ulipanga siku hii ya kwamba tutakuwa hapa kwa ajili ya kumsindikiza mama huyu. Tumekwenda kushukuru kwa neno nzuri ambalo umetuletea, neno ambalo linaomba ushauri kwetu. Kila mmoja Bwana ajiangalie jinsi anavyokwenda, kila mmoja ajioji, ajiangalie Bwana.
Jinsi anavyokwenda katika dunia hii. Ingekuwa heri Bwana, sisi wote tusimame katika mkono wako, tukubali kuongozwa na wewe. Sasa Bwana, tunataka kuondoka, tunaomba amani na baraka katika njia hiyo, ili tupate kufika kwenye malaloni kwa amani na furaha. Tunaomba Bwana ufunge pepo zote mbaya, pepo za minongono, pepo za vurugu, kwa sababu tumefika kipindi kibaya cha vijana kuleta vurugu. Vijana wanaleta vurugu wakati watu wanapoondoka, lakini tungeomba wewe utulize vijana, ili Bwana tufanye kazi kama gisi ulivyotupangia. Baraka na neema ziambatane pamoja nasi kupitia jina la Yesu. Amen.
Takufa dogo, si tuko hapa. Adogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya mambo yote, tuishi ndoto ya Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Asante kwa sababu waenea watosha kwetu. Tazama tumekuja hapa malaloni kwa sababu imetupasa sisi kuonekana hapa kwa siku ya leo kama ulivyoandika katika kitabu chako. Tumekushukuru Bwana, tumetoka salama na sasa tumefika kwenye salama. Tunaomba mkono wako wa rehema na amani ya kutawale katika wote, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma maandiko katika kitabu cha Yohana 14 tunaanza 1 hadi 3. Yohana sura ile ya 14 anza mstari wa kwanza hadi wa 3. Nasoma katika jina la Yesu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen.
Amen.
Some andiko la pili, hiyo Yohana 5 sura ya 5 27 hadi 28. 27 hadi 28, kitabu cha Yohana. Nasema hivi: naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. 28, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa inakuja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake. Amen. Basi tokeni mwili ndani, tupe wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Ee Baba ambaye unamiliki kila kitu kwa ukamilifu wake, tunautoa mwili huu kwa ajili ya kuhifadhi, sio kwa udongo, bali kwako kwa ajili ya kuhifadhi. Tunaamini kuwa katika siku uliyopanga utaufufua. Utaufufua mwili huu na kuunganisha na roho yake na kuwa mwili usioharibika. Amen. Basi niombe wachungaji, tuanze na familia ije hapa. Baada ya familia wanafuata wachungaji, kisha watu wote tunaendeleza. Baada ya familia, kanisa, kanisa, serikali.